Kwa hiyo nikaona kwamba hapa hamna jinsi, solution hapa ni kuwa na maji. Kwa sasa ndo haya maji ambayo nimeweka tena. Ninachokifanya hapa saizi nitasubiria tu muda ufike ili niboreshe jinsi gani ya utunzaji wa maji. Ngoja nikuonyeshe jinsi ambavyo maji sasa yanatoka na tunajaza ili nani letu tenki letu. Tukisema the struggle is real ndio tunachomaanisha. Hebu unaweza kuona jinsi tulivyokuwa na mipipe pipe mingi. Yote ni kustruggle kupata maji. Unaona? Kwa sasa kwa sababu tulichimba tenki yetu hii hapa tukaijenga, hii tunaitumia kuhifadhia maji. Kwa maji haya yanatoka hapa sasa hivi, maji yanatoka na tumeifungulia maji yajae hapa. Sasa tunataka tuanze serious kulima na kumwagilia. Ile migomba nilikuonyesha kwa tutahitaji kumwagilia. Kuna mbegu za mboga mboga nimenunua hapa, nyanya na nini kila kitu. Tutahitaji kupanda na kumwagilia. Ili tenki lina kina kikubwa, kikubwa, kikubwa kweli kweli kushuka huko chini. Kwa hiyo linaelekea kujaa sasa hivi. Kwa hapa maji yakijaa, niko tayari kulipa bili ya maji, it's not even a problem. Niko tayari kulipa bili ya maji, lakini maji hapa yakijaa maana yake ni nini? Maana tutakuwa tuna uwezo sasa wa kumwagilia kwa kadri tunavyotaka. Next step ni nini? Next step ni kuweka tenki ya juu. Kwa nataka nije set up hapa tower moja kubwa, niweke tenki juu kabisa, maji yakija yanapanda juu, halafu baada ya pale ina maana atakuwa anashuka kwa pressure bila kutumia pump. Maana hapa tunaweza kuyatoa kwa pump kumwagilia, lakini tukiweka ile tenki ya juu yanashuka kwa pressure bila tenki, yanasambaa, tunalima. Ninavyoona mbeleni naona kabisa kwamba kuna nuru. Yani at the end of the tunnel we can see there is light coming. Kwa hiyo ni kuendelea kupambana. Don't give up, tuendelee kupambana hivyo hivyo. This is a bigger, we have a big space here, we have to use it, to utilize it properly. Ya basi ilikuwa ni hii leo, nataka nikupe hiyo update ya jinsi gani tunajaribu kustruggle kuweka mambo sawa katika ili eneo. Siku njema.